We pray to stop this because 2026 I saw starting in the church of God. I saw God's anger and his wrath facing at the gates of church. Hiyo kuna mtu atanitafsiria kile nimeandika kweli? LGBTQ. We pray to stop this because 2026 I saw starting in church of God. I saw God's anger. Anger no that anger. And its wrath. Wrath ni kyo. Ukono kane kyo. Eh? Mukomie wrath. Utatu. Ukono. Facing at the gates of church. We. Yeah. Sasa Yesu ni taiwe. LGBTQ. Hizi vitu zimeongozwa na makanisa na wachungaji, ndio nimeambiwa zitainuka tena zaidi, and we need to stop them once and for all. Na nimeona hasira ya Bwana imewaka, hasira ya Bwana imewaka 2026 kwa kanisa. Hiyo watu hawapendangi kusikia, eh? In the time we pray to stop. Na nimeona imeanza kanisani, na ninaona God's anger and its wrath facing the gates of the church. Sasa kama udhatu wa Ngai ona siesi geitini, eh, za kanisa, sasa mwenye yake atafanya nini? Sasa we need to pray. Bwana tuwasaidie kanisa lake. I don't know about tomorrow, God knows. Mimi nimekwambia kile tu nimetumwa. Number 9 prophecy. I saw breaking news due to a capsized, ama nimeandika nini, ship. Let us pray against the spirit. To capsize ama tu kwenda, inaitwaje? Ship ni ikalo, si tie longa tie londo. Nimeona kumeandikwa breaking news chini, alafu nikaona kwa maji ni kama mashua zinaitwa hivyo, imezama na watu wengi wanakufia pale 2026. Then ati ame eh? Then nikaona breaking news. Sema Bwana Yesu, kila kifo ya maji haitanipata. Wewe hujui kwa nini majini zinaitangwa majini? Maana zinakaa underground, ndani ya maji. Bwana asifiwe sana. Ndio mashetani na mizimu na maruani zinachukuanga watu kutoka kule majini, from the word water, from the word maji, majini. Sasa zinakabalakosha kadafaliva, maana mingi zinakuwa kule kwa maji. Sema not my blood, not my eulogy, the year 2026 in Jesus name. Basi tuombeni tu, Mungu ni wa rehema. Kama kanisa litaomba, pengine Mungu ataondoa hilo. Kama mtapuuza kile nabii aliongea, mtakisikia tu breaking news. Na sasa kifo ya maji ni mbaya. Number 10, andika nini? June to October. I saw Kenyans for maandamano. Nimeona maandamano kutoka June, from June to October. Watu wanaandamana demanding for revenge of blood which had been shed. Don't know. Mimi naandika tu kile ninasikia. Nimeona watu wakiandamana. Nimeona Wakenya wakiandamana wakiuliza damu ya watu fulani already wamekufa. Sema Bwana Yesu, saidia taifa letu. Tumekataa umwagikaji wa damu mwaka huu kwa jina la Yesu. Ya mwisho ama za mwisho mwisho tu, let us pray for the peace of God to prevail in our country. Mtu aseme amen. Amen. Then namba sijui ni 12, nikasikia we pray against the spirit of accident unnecessary, ya moto, kuwaka kwa moto ovyo ovyo.
Na maajali tuisimamishe. Sema Bwana Yesu, kila roho tena ya umwagikaji wa damu kupitia kwa njia, kupitia kwa ndege, kupitia kwa moto na hata kwa maji, nimekataa. Bwana Yesu nilinde. Bwana Yesu linda Kenya yetu, linda serikali yetu. In Jesus name. Pigia Yesu makofi mazuri. Basi Bwana na apokee sifa na utukufu. Mimi nimedeliver kile nilikuwa nimesikia kwa Bwana, naye Mungu aabudiwe na atukuke akiwa juu mbinguni. In Jesus name. Kwa Yesu sadaka nzuri ya makofi.